Lazima nitambue kubeba mzigo. Kipi kinazaliwa ndani yako? Mungu hapimi mahudhurio yako kanisani. Mungu atapima mahudhurio yako kanisani. Mungu atapima kile kinachotoka ndani yako, kinachozaliwa, ulichopokea na unachofanya. Umepokea nini? Umepokea nini? Shirika moja nikamsikia anasema, mimi mchungaji wao hawezi kunichunga, labda angekuwa fulani mimi angenichunga. Nikasema bora ungesema Yesu angenichunga. Natamani Roho Mtakatifu angeweza kuwa kiongozi wa maisha yangu kuliko mchungaji wao anayekufa. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa kinga yake. Haupo hapa kwa sababu ya mchungaji wao, uko hapa kwa sababu ya wito ulioitwa na Mungu. Uko hapa kwa sababu Mungu amekuita na amekuleta kwa kusudi. Ruhusu Roho Mtakatifu akusemeshe. Mwambie Roho Mtakatifu wa Bwana akusemeshe. Mwambie Mungu, umenileta mahali hapa, ninaona nini? Kipi unachokiona kwenye maisha yako? Tumetembea kama vipofu na naweza hatuwezi kuona. Na ndio maana hata mpango wa Mungu unapotokea kwenye maisha yetu, vipofu hawezi kuona mpango, hawezi kuona chochote, ni kama anahisi. Tumetembea kwenye kanisa tunaohisi, tunahisi uwepo, lakini hatukai na uwepo. Tunahisi nguvu za Mungu, lakini hakuna nguvu za Mungu. Unafikiriaje kama mtu amebeba sabuni ya upako, anaongea sabuni ya upako, amebeba maji ya upako, amebeba chumvi ya upako, anahisi uwepo wa Mungu au anakana uwepo wa Mungu, anataka kuhisi uwepo wa Mungu. Huyo anahisi. Sisi hatupo kuhisi uwepo wa Mungu. Tupo kwenye mpango. Tumewekwa ndani. Tumesema tumeketishwa kwenye ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Tumewekwa kwenye mpango wa Mungu. Lazima tutembee na huo uwepo. Haleluya. Bwana tusaidie. Haleluya. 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 Shida ni nini? Kwa nini kanisa linashindwa kuleta matokeo? Kwa nini kanisa la leo linashindwa kutokea? Ninapozungumzia kanisa, kwa nini Wakristo leo sio sawa na lile kanisa na kile tunachokisoma? Unafanana na maandiko? Tumezaliwa kutokana na maandiko. Hii Biblia ndio imetuzaa. Wewe umezaliwa kupitia maandiko haya, na Biblia hii imekuzaa wewe, na kama mzazi wako ni neno la Mungu, je, unafanana nalo? Unafanana na hili neno? Unafanana na hiki kitu? Unafanana nacho? Je, tunafanana? Unafanana nacho? Na kama tunafanana nacho, basi tungefanya sawasawa na kile tunachokifanana nacho. Tungefanya. Hii ni changamoto kubwa sana. Hello? Tumekosa matunda. Tumekosa matunda. Tunatafuta tafuta matunda kwenye mti uliozaa mapooza. Tunaanza kuchambua, kutafuta sana. Tumpate wapi mwinjilisti leo anaweza kusimama sokoni peke yake bila kuitwa na mtu mpaka tuhamasishe majukwaa? Sisi hatukuwa hivyo. Mimi nilipookoka sikuwa hivyo. Nilipookoka, nilipompa Yesu maisha yangu, nilijitambua na nikajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Popote pale ninapoona kusanyiko la Mungu nilikuwa nasimama na kumhubiri Yesu. Popote. Shauku yangu ilikuwa ni kuona watu wanakuja kwenye ufalme wa Mungu. Na nilikuwa namuona Yesu kama anarudi kesho. Tofauti na kanisa la leo. Tofauti na sasa hivi tulivyo. Ni changamoto kubwa sana tulionayo. Na kuonyesha changamoto tulionayo. Changamoto ulionayo wewe. Kazini kwako unaweza ukafanya kazi na watu wengi, lakini uko busy hata kuambia maneno ya Mungu hujawahi hata mtu mmoja. Wamekuzoea.
Wanakutambua tu kama mshirika unayesali kwa buawa, lakini hawakutambui kama mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu.